Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.
Ndugu mwenyekiti, mikutano kama hii hutoa fursa nzuri ya kuelekezana, kukumbushana, kujifunza na kuchangia mawazo pamoja na kufanya tathmini ya utekelezaji wa mambo mbalimbali. Ninaamini kwamba kwa muda wote ambao mmekuwa hapa mmejadili, mmejifunza na kufanya tathmini katika mambo mbalimbali ya kielimu na maendeleo ya jamii yetu kwa ujumla. Ndugu mwenyekiti, serikali imekwisha toa maelekezo ya uandikishaji wa watoto wote wenye umri wa kwenda shule kwamba waandikishwe bila kujali hali za wazazi wao. Ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli aliutangazia umma kwamba atatoa elimu bila malipo kuanzia shule ya awali hadi sekondari. Hali hii ya elimu bila malipo imesababisha ongezeko kubwa la wanafunzi katika shule zetu na kusababisha upungufu mkubwa wa miundombinu kama vile vyumba vya madarasa, madawati na matundu ya vyoo. Serikali inafanyia kazi swala hilo na hivyo ufumbuzi wake utatolewa katika muda mfupi ujao. Ninawaagiza viongozi wote katika ngazi za wilaya na mikoa kuendelea kushirikiana na wananchi katika kutatua tatizo hili la upungufu wa miundombinu ya kielimu wakati serikali ikija na ufumbuzi wa kudumu wa tatizo hili. Ndugu mwenyekiti, serikali ilianzisha utaratibu wa usimamizi na ujenzi wa miundombinu kwa kutumia mpango wa manunuzi ya moja kwa moja kwa bei ya soko, kwa maana ya force account. Hivyo napenda kuagiza watendaji wote kusimamia kwa ukaribu zaidi fedha zote zinazotolewa kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu na maendeleo kwa ujumla, na wahakikishe kwamba fedha inayotolewa inakamilisha kazi iliyokusudiwa bila upungufu wowote. Miongozo mbalimbali ya matumizi ya force account imekwisha tolewa na itaendelea kutolewa ili kuhakikisha kwamba usimamizi unafanyika kwa ufanisi. Ndugu mwenyekiti, Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amewaamini na anawategemea sana katika kuboresha elimu na usimamizi wa fedha nyingi zinazoletwa kwenye mikoa na halmashauri zetu kupitia programu mbalimbali zikiwemo programu za EP4R na LENS. Kupitia hadhara hii, niwaombe tusimwangushe Mheshimiwa Rais ambaye ana nia ya dhati kabisa ya kuletea wananchi mabadiliko hasa wa kipato cha chini, maendeleo na hususan katika sekta ya elimu. Tukasimamia ubora wa miundombinu inayojengwa na thamani halisi ya fedha kwa maana ya value for money. Aidha, Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake ikiwemo Mheshimiwa Waziri Mkuu hivi karibuni walitoa kauli ya pamoja ya kusema watoto wote ambao wamefaulu watachaguliwa kwenda kidato cha kwanza, na huo ndio msimamo wa serikali. Kwa hiyo tunasisitiza kupitia mkutano huu, ndugu mwenyekiti, kwamba watoto wote waliofaulu, wote waliopangiwa shule na wale wachache ambao watapangiwa katika awamu ya pili watakwenda shule kama serikali ilivyopanga. Hivyo Mheshimiwa Rais anawataka nyinyi kama wasimamizi wakuu wa sekta hii mwende mkamalizie miradi yote ya elimu ya ujenzi wa miundombinu, madarasa pamoja na vyoo inakamilika kwa wakati. Lakini vile vile ujenzi wa miundombinu uzingatie vile vile mahitaji ya watu wenye ulemavu, kwa maana watu wenye mahitaji maalum, hususani kwenye vyoo na madarasa, kwa sababu hilo ni moja la takwa letu kwenye sekta hii ya elimu. Mheshimiwa Mwenyekiti, watoto kujiunga na kidato cha kwanza sio jambo la dharura. Kitakwimu sisi sote tunafahamu kwamba kila mwaka lazima kuna watoto watamaliza darasa la saba ili waende kidato cha kwanza. Kwa hiyo inapofika miezi kama hii ya 11 na 12 unajikuta maafisa wote, wakurugenzi, maafisa wa elimu, Tunapambana huko chini kujenga madarasa, hatuoni kama ni utaratibu mzuri. Kwa hiyo nitoe rai kupitia mkutano huu kwamba jambo hili lisiwe la dharura tena. Inapofika mwakani mwezi wa 6 tuwe tumeshajua kwamba watoto wote watakaokwenda kidato cha kwanza wana madarasa ya kutosha na miundombinu ambayo imekamilika. Aidha, kasimamieni taaluma, hakikisheni walimu mnaowasimamia wanatimiza wajibu wao kwa kuwapa watoto wetu elimu inayostahili. Tukemee vitendo vya wizi wa mitihani ambavyo kwa hivi karibuni vimejitokeza na kuharibu taswira yetu. Ndugu mwenyekiti, serikali ya awamu ya 5 imeajiri zaidi ya walimu 8,000 katika awamu ya kwanza ya ajira mwezi wa 11 mwaka 2020. Walimu hao walioajiriwa katika shule za misingi na sekondari wapokelewe na kupewa huduma zote zitakazowezesha kuanza kazi zao katika vituo walivyopangiwa. Aidha, walimu hao wafanye kazi katika vituo walivyopangiwa isipokuwa kama ni lazima kumbadilishia kituo cha kazi. Tayari maelekezo yameshatolewa kwa viongozi wa mikoa ili kuhakikisha kuwa maeneo yenye upungufu mkubwa wa walimu yanapelekewa walimu wa kutosha. Ndugu mwenyekiti, serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kujali sekta ya elimu hususan maafisa elimu wa mikoa na wilaya imenunua magari 184 ambayo yatafika nchini mwezi ujao Januari, haitazidi Januari 15 na kugawiwa kwenu. Hiyo ni awamu ya kwanza na itafanya hivyo awamu ya pili kwa kununua magari yenye namba hiyo hiyo ili kuhakikisha tunakwenda kuboresha elimu zote, kwa maana kuna maafisa elimu wa msingi na sekondari, wote watapatiwa vitendea kazi kwa lengo tu moja, kuongeza ufanisi, usimamizi na uboreshaji katika sekta ya elimu.
Asante kwa kuangalia SAVP TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.